Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah rabbil alamin. Naam, tukiendelea katika sehemu ya pili, wewe una mizimu ama familia yenu ina mizimu na mambo hayaendi vizuri, mnafanya nini? Nilishia kwa kuambieni kwamba jambo la kwanza mkusanyike. Inawezekana kama mna mtihani, familia nyingine inasema hatukubali, wengine hatutaki, sijui nini, basi hapatikani hata mmoja, hata kama wawili. Kusanyikeni. Kama yupo mtu ambaye anaweza kupandisha, apande, yapandishwe, aitwe, kisha muongee naye, mwambie kwamba bwana, wazee walikuwa wanapiga mangoma, wazee walikuwa wanaenda hivi, wazee walikuwa wanafanya hivi, basi sisi tutafanya hivi, tutakuwa tunatoa sadaka kwa ajili ya maskini, tutakuwa tunawarehemu wazee, tutakuwa tunasoma dua hapa kujiombea, na nyinyi wenyewe tunawaombeeni Mwenyezi Mungu ajalieni, kama mtu kwenye familia yetu kuna mgonjwa, kama mwenye mitihani asiyeelewa, basi hivyo kila kiumbe jamani ana matatizo. Mkifanya hivyo wao wenyewe watakubali, kisha mtaangalia, mtaazimiana kama mtakubali kwamba kwa kila mwezi au kwa kila mwaka au kila mwezi, kila miezi mitatu mtafanya nini, mtajua wenyewe. Ili mradi tu kwamba kwa mfano labda mkaamua labda kila baada ya mwaka mtakuwa mnasoma dua. Kwa mfano mwamua tutakuwa tunasoma labda Ikhlas 1000 kwa ajili ya kumwomba Mwenyezi Mungu, tunaombeni nyinyi na tunaombeni sisi wenyewe. Lakini sisi tunataka mambo yetu yaende, kwamba wanaofanya biashara wafanye biashara, wenye kuolewa waolewe, wenye kufanya hivi fanye hivi, na nyinyi mtuombee. Mkiishi kwa staili hivyo, hakuna jini, hakuna mzimu, hakuna kiumbe yote atakufanyia ubaya. So sawa eh? Ambao mimi lazima nataka niwe mganga, naambia sawa. Wewe tunafanya uganga, lengo si kuwasaidia watu, haina shida. Mimi ni mwalimu, mimi ni daktari, au mimi ni dereva, au mimi nafanya hivi. Uganga wako nimeukubali, lakini na mambo mengine nataka nifanye, kwa sababu na wakati natibu nataka niendelee na mambo mengine. Sitaki iwe tiba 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 tiba, hiyo ndio kama ndio tiba. Mtu siku nitakuja kufanya mabaya, nitakuja kudhulumu watu, nitakuja kufanya hivi. Kwa hiyo nikiwa najitafutia kadha na kadha na kadha. Kwa hiyo angalia lugha rahisi, ambayo lugha nyepesi, lugha rafiki wewe na wao, ili mradi mtaenda kwa vizuri. Lakini vile vile wakati huo na wenyewe msiache kuwa na tabia kufanya dua, kwa sababu Mwenyezi Mungu anasema inna shaytana aduwa fatakhidhu aduwa, mashetani nyinyi maadui zenu, lazima na nyinyi muone kuwa wao ni nani, ni maadui. Kwa sababu gani? Wewe wakati mnaamua kupanga kwamba ikifika mwisho wa mwaka unafanya hivi, mwisho wa siku wazee wanaambia ameanguka, mimi sijafanya, mimi sikuna jini hapa, amefanya vile, amefanya hivi. Kwa hiyo inawezekana ikawa cost, ikawaumiza. Kwa wakati mwingine mnaendelea kuongea nao, kupanga nao, kufanya hivi, kufanya vile, hakikisheni mnafanya madua, mnafanya dua nyingi sana. Haswa tukuja jitahidini kuwa mna uradi maalum kwamba lazima tusome labda Yasini, ama lazima tusome fulani, ama kama nyinyi hamjui kusoma dua, lazima mtakuwa mnafanya nini, mtakuwa mnajihangaisha. Mkiishi kwa staili hivyo, mtashangaa watu mnafanikiwa, yaliyokwama yatakwamuka na mambo mengine. Lakini jambo lingine, jitahidini kwenye familia yenu kusipatikane ule migogoro ambao kiasi kwamba mpaka watu kwenye familia muongee. Leo kuna familia watu hawaongei tu kwa sababu dada akamwambia mdogo wake ni mchawi, au mama akamwambia mwanawe ni mchawi, sijui na nini. Hebu hakikisheni mnaondoa hiyo suluhu. Sio sawa eh? Hakikisheni mnaondoa hiyo conflict au huo ugomvi, hiyo migogoro, hakikisheni mnaondoa. Kwa sababu gani? Kawaida majini au kawaida wachawi wana tabia ya kuangalia kwenye hii familia kuna changamoto gani kubwa. Changamoto hiyo hiyo wao wanaitumia kama fursa kuangamizeni. Kwa mfano, mimi nagombana na Sheikh Alim au sheikh fulani, au tuchukue mfano mimi nagombana labda na mke wangu kikili kikili, unaona kuna hivi, basi shetani anaweza akaingia kwa mke wako, au shetani anaweza akampambanisha mke wako, ili mradi wewe hakudhuru, achukue panga, achukue uchawi, achukue hivi kadha na kadha. Kwa hiyo jitahidi mtengeneze suluhu katika maisha yenu yote, mtaona mambo yanaenda so sawa eh? Lakini lingine ambalo natakiwa nyinyi wote wote mjitahidi, kwa wale ambao watakayekubali, basi kuweni na utaratibu wa kujifuatilia. So sawa, majini wana tabia kwamba atapokuja jini yoyote mbaya au jini yoyote, mfano kwa unakaa na mizimu, kuna mambo hayaendi, basi ujue ndani yenu kuna changamoto, yani kuna mtu ama yuko watu tayari wana majini machafu. Kwa hiyo mkiwa na tabia kujifuatilia, kama mimi najifungo, kujifungue mimi kwa mfano nasema na midudu michafu, basi tafuteni dawa na wenyewe wale unawaambia jamani, hapa humu katika familia yuko mtu labda ana jini mchafu au ana vifungo au ana nini, watakwambieni kwamba huyu na huyu na huyu. Wanaelewa kukuelekezeni njia, waambie waelekeze ili mujue jinsi gani ya kujisaidia. Lakini vile vile jifuatilieni, tafuteni mashehe kama mnamjui, tafuteni wataalamu kama mjui, jifungueni, sawa sawa. Tafuteni dawa za kuogaoga hizi za kutoa mikosi, za kufanya hivi, sawa sawa. Lakini vingine kama mtu anakuwa na madudu wachafu, basi mfanyieni visomo, mfanyieni ili mradi muweze kutoka, kwa sababu jini mmoja atapokuwa mchafu kwenye kichwa, Mizimu yenu yote itafungwa au majini wote watafungwa, kila kitu, na yeye atawatengenezeni. Alafu baadaye anaweza akawalazimisha waambie wapige ngoma au waambie wafanye kadha na kadha. Kwa sababu gani? Jini mzimu wa kweli au mzimu au jini yote mzuri ana tabia ya kuelewana na wenzake, lakini jini yote mchafu ndio kwamba mimi niwaambieni mpige ngoma kesho, hamjapiga, mimi leo nimebana fulani tumbo au mimi nimemchukulia hivi, ujue ndani yako kuna jini mbaya. Hakuna jini mzuri anaweza kufanyia jambo kubwa kama hilo. Kwa hiyo kama mmoja, kama wawili, kama watatu mmezaliwa kwenye familia au mpo kwenye familia, kuwe na tabia ya kujifuatilia, sawa sawa. Lakini mwingine ambao msisahau, kuwa na tabia ya kufanya kinga kubwa kubwa. Hii ni kwa wote, uwe na mizimu usiwe na mizimu, jitahidi uwe na tabia ya kufanya kinga. Maadui hasa wa kijini wapo wengi, maadui hasa wa kibinadamu wako wengi. Insha Allah haya si machache kwa yule ambaye mwenye uelewa atakuwa amenielewa. Fanya hayo utakuja kushangaa. Mwisho sasa tutakuja kuangalia kupenda nafasi ya tatu, una mzimu ambao unatamani wewe uwe mtaalamu au umekuja tu from nowhere ndio unaanza kwa wewe, sio mama yako au hujatoka kwa babako au hujatoka kwa babu yako. Huyu naye ana utaratibu wake, tutakuja kuanza kuelezana. Lakini na somo lingine tutakuja la nne, tutakuja kuelezana baadhi ya dawa maalum, dua maalum ambazo wewe ukizitumia kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mambo yako yatakwenda kuwa mazuri. Hii ni Nado Online TV, ni chuo maalum kwa ajili ya tiba na mambo mengine. Kwa hiyo usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na comment. Lakini unaweza ukavipata kitabu changu kinaitwa Jiko la Uganga, kimeelezea mambo mengi sana, njia nyingi sana. Lakini usikose na kitabu kinaitwa Talasimu za Moto, unaweza kupata talasimu. Lakini kwa msomo miti shamba, basi tafuta kitabu kinaitwa Miti Shamba. Kuna jiko la Uganga nadhani nimesema, kuna Safina Nzito, kuna Ngome ya Tiba. Ni vitabu ambavyo ni vikubwa. Kwa lakini wale wachimbaji wa madini na kitabu chao kinaitwa Uchawi wa Madini, Maajabu ya Mgodini. Lakini kuna vitabu vingine mbalimbali, Uchawi wa Moto, Gobole la Mganga. Kuna vitabu ambavyo vinaelezea maajabu aina Ansar nao. So sawa, kuna Jeshi la Jabali. Hivi ndio vitabu ambavyo vinazungumzia hawasi tu. Sasa hivi unaweza ukavipata kwa ofa maalum ya Maulidi ya kuzaliwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini wewe una swali, una ushauri, una mitihani, kokote ulipo pale duniani tunaweza tukaelekezana. Lakini kama una mizimu huitaki, ziko njia mbalimbali unaweza kuifunga, ukaiondosha na mambo mengine. Sasa haiwezekani, uongo. Uliza wenye kujua watakufundisha. Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.